Somo letu la leo lina kichwa Thamani ya Mtakatifu. Thamani ya Mtakatifu. Thamani ya Mtakatifu. Kabla hatujaendelea kuangalia thamani ya mtakatifu, hatuna budi kwanza kufahamu kwamba mafundisho ya Kikatoliki yanayofundisha na kuelekeza watu kwamba watu wanakufa kwanza, alafu baada ya kufa ndio mchakato wa utakatifu unaanza hatua kwa hatua, kwa kikao kimoja baada ya kikao kingine, wanapokea maoni kutoka kwa watu, kikao kinaendelea, huyu anaitwa fulani, sasa hatua ya kwanza, sijui mwenye heri, sijui mwenye nani, alafu anafikia mahali anatangazwa mtakatifu wakati amekwisha kufa. Huo ni ukengeufu. Haya sio mafundisho ya Biblia, kwamba kuna mtu mmoja pale na mtu mmoja pale na mtu mmoja pale na mtu mmoja pale ambaye anatangazwa kuwa mtakatifu baada ya kufa kwake na vikao fulani kupita kumpitisha. Haikuwa hivyo nyakati za kanisa la kwanza, na sivyo ilivyo katika mpango wa Mungu. Kama Julius Kambarage Nyerere atakufa, alafu ndio vikao vianze vya kumpitisha kuwa mtakatifu. Vikao hivyo vimechelewa. Utakatifu ni hapa duniani, kabla mtu ajafa ndipo anapotakiwa kuwa mtakatifu, na kila anayeitwa Mkristo anatakiwa kuwa mtakatifu. Sio utakatifu kwamba unatakiwa kuwa fulani tu na mwingine asiyo mtakatifu. Kanisa la Mungu ni kanisa takatifu. Tena kimsingi Biblia inasema katika Waebrania 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii, sio amani na watu wote tu, lakini tafuteni kwa bidii kuwa na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Bila utakatifu hakuna anayeweza kutoka dunia hii halafu akaenda kumwona Mungu. Na watakatifu ambao Mungu anazungumza habari zake sio watakatifu wanaotangazwa baada ya kufa, ni watakatifu walioko duniani. Hao ndio walio bora, hao ndio anaopendezwa nao Mungu aliye mbinguni. Zaburi 16 mstari wa 3. Zaburi sura ya 16 mstari wa 3. Zaburi 16 mstari wa 3, Biblia inasema watakatifu waliopo wapi? Sema, waliopo wapi? Ndio walio bora. Hao ndio niliopendezwa nao. Anapendezwa na watakatifu walioko duniani kuliko walioko mbinguni, kwa sababu hapa wako duniani kwenye kila namna majaribu. Mbinguni hakuna majaribu, lakini wanaishi katika utakatifu hapa duniani. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 16.
Iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Maandiko yanasema sehemu hiyo, katika mwenendo, katika tabia zetu zote hapa duniani. Neema ile ikishuka ya kutuwezesha kuishi maisha ya utakatifu, inatuwezesha kukataa kila namna ya ubaya, kila namna ya tamaa za kidunia, na tunapata kuishi kwa haki na kiasi na utaua, yani katika utakatifu, katika ulimwengu huu wa sasa. Tito sura ile ya pili mstari wa 11 mpaka 12. Tito 2:11 mpaka 12. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utaua, yani utakatifu, katika ulimwengu huu wa kesho, wa sasa. Nyakati za kanisa la kwanza kulikuwa na watakatifu kila mahali. Makanisa yote yalikuwa yamejaa watakatifu. Hakuwa na tangazo baada ya kufa kwao, lakini makanisa yalikuwa yamejaa watakatifu. Na utaona Paulo mtume anaandika nyaraka au barua zake kwa watakatifu walio katika makanisa hayo, waliokuwa wanaishi duniani, wamejaza makanisa. Angalia Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza mstari wa kwanza. Waefeso 1:1. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu. Huo ni waraka wa Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Efeso ilikuwa mbinguni? Na kuuliza, Efeso ilikuwa mbinguni? Ilikuwa duniani, si ndio? Na ndani ya kanisa la Efeso walikuwepo sasa watakatifu. Wafilipi ni kitabu kinachofuata, sura ya kwanza mstari wa kwanza. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Paulo na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu. Huo ni waraka wa Paulo mtume na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu kwa watakatifu wote, sio wawili watatu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko wapi? Sema kwa bidii, walioko wapi? Filipi ilikuwa mbinguni? Ilikuwa wapi? Pamoja na maaskofu na mashemasi. Kitabu kinachofuata Wakolosai sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu, kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai. Kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai.
Watakatifu walioko Efeso, watakatifu walioko Filipi, watakatifu walioko Kolosai. Nyakati za kanisa la kwanza, kila mmoja alijua pasipo huo utakatifu hakuna mtu atakayemwona Mungu. Yalikuwa ni makanisa ya watakatifu wanaoishi duniani. Shetani anageuza maandiko sasa na kutaka mwanadamu afanye vioja vyake, aishi kinyume na neno la Mungu, alafu asubiri mchakato wa kumfanya mtakatifu baada ya kufa. Mtu amewekewa kufa mara moja tu, na baada ya kufa ni hukumu. Biblia inasema hivyo katika Waebrania. Utakatifu ni hapa duniani, na pasipo huo utakatifu haiwezekani kabisa kumuona Mungu. Na watakatifu walioko duniani, hawa ndio walio bora, hawa ndio anaopendezwa nao Mungu. Mtu anakuwaje mtakatifu? Anakuwa mtakatifu namna gani? Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, Warumi 3:23. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu, na damu yake Kristo Yesu yatusafisha. Na damu yake Kristo Yesu yatusafisha dhambi zetu zote. Mtu yeyote kwa kuzaliwa ni mwenye dhambi. Mwanadamu yeyote hata kabla hajatenda dhambi ni mwenye dhambi. Mchungwa hata kabla hujatoa machungwa, kabla hujazaa machungwa unaitwa mchungwa. Mwembe kabla hujatoa maembe unaitwa mwembe. Mnazi hata kabla hujatoa nazi, hujazaa nazi, hujatoa matunda ya nazi unaitwa mnazi. Na vivyo hivyo mwanadamu ni mwenye dhambi hata kabla hajafanya dhambi. Kwa kuzaliwa tu kila mwanadamu ni mwenye dhambi. Kwa hiyo jitihada zozote za mwanadamu kufanya chochote anachokiona chema, wema ule hauwezi kumsaidia kwenda mbinguni. Matendo yote mema ambayo mwanadamu anajaribu kuyafanya hayawezi kumsaidia kwenda mbinguni, kwa sababu anahesabika mwenye dhambi, mwovu kwa kuzaliwa, hata kabla ya tendo lolote jema au baya. Isaya 64 mstari wa 6. Isaya 64 mstari wa 6 tunasoma, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote tunyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Matendo yoyote ya haki, matendo yoyote mema hayawezi kumsaidia mtu kwenda mbinguni bila toba kwanza.
Ndio maana Mungu hataki mtu yeyote ajihesabie haki kwamba mimi nilibatizwa utotoni, mimi ni mzee wa kanisa, mimi ninaimba kwaya, mimi. Yesu akasema walikuwepo watu wawili, mmoja Farisayo na mwingine mtoza ushuru. Farisayo akasema mbele za Mungu, nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Na mtoza ushuru akasema sistahili hata kukusogelea Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Yesu akasema yule wa pili, yani mtoza ushuru, alikwenda zake akihesabiwa haki, lakini yule wa kwanza alijihesabia haki alikataliwa na Mungu. Ndivyo tulivyo, kwa sababu sisi sote ni wenye dhambi kwa kuzaliwa. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Zaburi ya 51 mstari wa 5, Biblia inasema tangu tumboni mwa mama zetu tumechukuliwa mimba tukiwa hatiani. Zaburi ya 58 mstari wa 3, Biblia inasema, Zaburi ya 58 mstari wa 3, tangu tumboni mwa mama zetu tumepotea tukisema uongo. Ndio maana mtoto mdogo anazaliwa, utaona ana hasira, hata akinyimwa, akicheleweshwa kupewa titi, amekasirika na kikono chake kidogo, anataka kumpiga mama yake, wakati hata macho yake hajaona sawa sawa. Anapoendelea kukua, akianza kuzungumza, utaona anazungumza uongo, anaona wivu, anajigaragaza, kwa nini huyu amenunuliwa nguo na mimi bado? Ana chuki. Unapiga mziki hapo hata bila kuambiwa na mtu, anaanza kucheza dansi. Ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa. Anaitwa mwanadamu wa tabia ya asili. Hapo mwanzo Mungu aliumba mtu, alimuumba mwanaume na mwanamke kwa sura yake, kwa mfano wake aliwaumba. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 27. Mwanzo 1:26 mpaka 27. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mstari wa 27 sasa. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mwanamume na mwanamke aliwaumba kwa mfano wake, kwa sura ya Mungu, kwa mfano wake. Unazungumzia mfano gani? Ni mfano wa umbile tu la, ni mfano wa umbile la kimwili kama wengine tunavyodhani? Hapana. Jibu tunalipata katika Waefeso. Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 24. Waefeso sura ya 4:24. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Namna ya Mungu ndiyo mfano na sura yake, katika haki na utakatifu wa Kweli. Adamu na Hawa waliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli, mpaka pale walipojiachilia wakarudi nyuma, wakaiacha imani, wakauacha utakatifu huo, wakachagua kumtii shetani kuliko Mungu. Kwa hiyo wakatupwa na kutolewa katika bustani ya Edeni, wakatenganishwa na Mungu, wakaenda mbali na Mungu, wakatoka katika nchi ya Mungu, wakatoka katika bustani ya Mungu. Kwa namna ile watu walivyokuwa wanatoka Burundi wanakuja Tanzania, wanatoka Rwanda wanakuja Tanzania, wanatoka Kongo wanakuja Tanzania. Wakimbizi. Mtoto wa mkimbizi naye ni mkimbizi, mtoto wa mtumwa naye ni mtumwa, mtoto wa baba anayetawaliwa naye ni mtawaliwa. Si sote tuliozaliwa sasa na Adamu na Hawa katika hali yao ya ukimbizi, wakiwa mbali na Mungu, sisi nasi tukawa sasa tumeumbwa kwa sura na mfano wao, mfano wa Adamu sasa, sio mfano wa Mungu. Utaona sasa katika Mwanzo, baada ya Adamu na Hawa kutengwa na Mungu na kutolewa katika bustani, akaenda kupata watoto huko. Hao sasa ikawaje? Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Mwanzo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa sura ya Mungu alifanywa Adamu. Lakini je, mtoto wake Seti? Angalia mstari wa 3. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Mtoto wake kwa sura yake na kwa mfano wake, sio mfano na sura ya Mungu. Sasa ndivyo tulivyo wote tunapozaliwa, tunazaliwa kama viumbe ambavyo tuna sura na mfano wa Adamu alianguka dhambini. Kwa hiyo la kwanza lazima liwe toba na kuhitaji wokovu. Pamoja na dini yako, dini yako haiwezi kukusaidia kwenda mbinguni. Matendo yote ya kidini unayofundishwa kuyafanya hayatakusaidia. Bado ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa. Warumi 5 mstari wa 12 Biblia inasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na sisi sote sasa tunahesabiwa kuwa na dhambi kutokana na huyo mmoja. Kwa hiyo hatua ya kwanza ili uokoke. Kwa nini tunasema kuokoka? Ni kwa sababu Biblia inasema hakika mtu mwovu hatakosa adhabu. Hiyo ndio kanuni ya Mungu, kwamba kila mtu mwovu lazima apate adhabu. Kwa hiyo sisi tulio waovu kwa kuzaliwa, maana yake tayari tumekwisha adhibiwa. Tayari adhabu ya Mungu iko juu yetu. Kutokana na neno hilo, hakika mtu mwovu Hatakosa adhabu. Methali 11 mstari wa 21. Methali 11:21. Hakika, sema hivyo kwa bidii, hakika mtu mwovu kosa adhabu. Tena Mungu akisema hivyo amesema. Alimwambia Adamu na Hawa, hakika utakufa ukifanya uovu wa kufanya kile nilichokataza. Alivyofanya alipata adhabu ile ile aliyoambiwa na Bwana. Na adhabu iliyoko sasa ni kutupwa katika moto wa milele, milele na milele. Njia pekee ya kuokoka kutoka katika adhabu hiyo na mauti hiyo inaitwa mauti ya milele. Inaitwa mauti ya milele kwa sababu walioko ndani ya moto wa milele wanakuwa katika hali ya kufa wakati wote, lakini hawafi. Wanakuwa katika hali ya kukata roho wakati wote kwa maumivu makali, lakini hawafi. Ukimwona mtu utafikiri kama anaweza kukata roho sasa, lakini hakati roho, hafi, hakuna kufa. Ni kuteswa hivyo tu milele na milele. Ndio maana inaitwa mauti ya milele. Ili mtu aokoke sasa kutoka katika adhabu hiyo, ndio maana inaitwa kuokoka. Gari limepata ajali, wako watu wengi wamekufa katika basi, halafu watu wawili tu wametoka hata bila majeraha, wakati maiti zimetapakaa. Tunasema watu wale wawili wameokoka kutoka katika ajali hiyo. Ajali hiyo ilikuwa iwapate kwa dhahiri kama wale wengine, mauti ile ilikuwa iwapate kwa dhahiri kama wale wengine, lakini hawakufa, wameokoka. Na vivyo hivyo mtu mwenye dhambi hakika hata kosa adhabu, na adhabu ni kutupwa katika moto milele. Sasa mtu anapotubu dhambi zake kwa kujua yeye ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa kwanza na kwa kutenda vile vile. Kwa kuzaliwa wewe ni mwenye dhambi, na vile vile kwa kutenda. Huwezi kusema hujakasirika tangu kuzaliwa, huwezi kusema hujawa na chuki tangu kuzaliwa. Ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa, alafu unakuwa mwenye dhambi kwa kutenda. Mtu namna hiyo, unapokuja mbele za Mungu na kusema mimi ni mwenye dhambi, naungama dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha, nataka kuishi maisha na kupendeza wewe, niokoe kutoka hatari ya kutupwa katika moto wa milele. Unasamehewa dhambi zako, alafu unapata wokovu. Luka 1:77. Luka 1:77, Biblia inasema nchi yao walio katika Kristo Yesu. Unakuwa umeokoka, na unaokoka ukiwa hapa duniani. Yesu anakuokoa ukiwa hapa duniani. Kama wokovu ungekuwa mbinguni, Yesu asingekuwa na haja ya kuja hapa duniani. Lakini Biblia inasema katika Luka, alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Alikuja kutafuta na kuokoa. Alikuja kuokoa hapa duniani. Ndio maana alipoingia kwenye nyumba ya Zakayo, alikuwa duniani bado, alimwambia leo Zakayo, Wokovu umefika nyumbani humu. Wokovu umefika nyumbani kwako Zakayo. Yuko duniani,
Wote wanavaa mawigi ofisini kwako, wote wanavaa maheleni na mabangili, wote wanakoboa nyuso zao ili wawe weupe.
lakini
Peke yako umebaki na nywele za kipilipili. Peke yako uvaa heleni na mabangili na mikufu yao. Peke yako unavaa nguo yako ndefu ya kufunika kila mahali. Wanawake wote wanavaa suruali, wewe huvai suruali kwa sababu Mungu amekataza kufanya hivyo. You are peculiar. You are a peculiar treasure. You are excellent. You are excellent. Kwa jinsi ambavyo vijana wote wanafanya vituko, wako na rap, wanafanya rap, wanakimbia mabaharini, wanakimbia sijui kwenda huko kwenye madisco, lakini na ujana wako, pamoja na kwamba ungeweza kufanya kama wao, unasema hapana, katikati ya ujana wangu nitaishi katika mapenzi ya Mungu. You are a peculiar treasure. You are a peculiar treasure. You are a peculiar treasure. Wewe ni tunu above all people. Usijifananishe nao kwamba yakiwapata wale yatakupata na wewe. Hapana, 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 hapana. Oh, nyumba hii haingiliki, nyumba hii haikaliki. Oh, walioingia wale walivyoingia, yani hawakulala. They are not peculiar. Wewe you are peculiar. Utalala ndani ya nyumba ile. Utalala ndani ya nyumba ile. Utalala ndani ya nyumba ile. Utalala ndani ya nyumba hiyo. Sikiliza, wakati wote Mungu alivyozungumza na taifa takatifu aliwaita peculiar, tena na tena peculiar. Akazungumza jinsi anavyowajali, akazungumza jinsi anavyohusika nao, tofauti na mataifa mengine, tofauti na wengine wote. Angalia Kumbukumbu la Torati 14 sasa mstari wa pili. Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa pili. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 sasa mstari wa pili. Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa pili tunasoma. Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa pili. Kwa kuwa utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi. Ni Kiswahili chetu bado kinapata shida kidogo hapo katika kueleza hili neno peculiar ambalo linatajwa sana hivyo katika Kumbukumbu la Torati sura hiyo ya 14 mstari wa pili kwenye Biblia ile ya Kiingereza ya King James Version, tafsiri yake tunasoma tena: For thou art an holy people unto the Lord thy God, and the Lord hath chosen thee to be a peculiar people unto himself above all the nations that are upon the earth. A peculiar people bado iko pale. Mungu amekuchagua wewe na amekufanya kuwa wa tofauti mno, wa thamani mno mbele zake, kwamba sio kwamba huwaoni wanaume hao, sio kwamba huwaoni wanawake hao, lakini pamoja na kubezwa, pamoja na kejeli unaweza kukejeli kwamba labda huna nguvu za kiume, lakini umeshikilia kufanya mapenzi ya Mungu. Umekuwa tofauti hivyo, pamoja Na mapambano unayoyapata kwa sababu ya imani yako ya kushikilia, bado umeshikilia. Pamoja na wengine wote wanafanya, wamechukuliwa na mambo ya dunia, lakini wewe umekataa. Wanakuambia umezeeka, wala hilo halikutoi kwenye neno. Wanakuambia upendezi kwa jinsi ulivyovaa, wala hilo halikutoi kwenye neno. Huendi na fasheni zao, huendi na mambo yao, lakini umeshika kulishika neno. Wewe iwe peculiar. Lazima ujue Mungu anakuthamini mno. Lazima ujue Mungu anakujali mno. Wale wanaokuzunguka ni Wahiti, ni Wayebusi, ni vyombo vya miti, ni vyombo vya udongo. Wewe ni chombo cha heshima. Malaki sura ya 3. Malaki sasa sura ya 3. Malaki 3. Bado tunataka tujue Mungu anavyokuona wewe mtakatifu, anavyokutambua wewe mtakatifu. Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3 sasa mstari wa 16 mpaka 17. Mtakatifu yote anamcha Mungu. Tumejifunza mtu akitakaswa, hofu ya Mungu inakuwa nyingi mno. Ana hofu juu ya maneno yake, ana hofu juu ya uwepo wake, kwamba Mungu ananiita nyumbani mwake. Ana hofu kwamba ni Mungu ameniambia nifike pale saa fulani. Anamhofu Mungu kuliko rais wa nchi. Anamhofu Mungu kuliko mwanadamu yeyote yule. Anamcha Mungu. Je, wacha Mungu ikawaje? Malaki 3:16 mpaka 17. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Unalitafakari jina lake wakati wote. Ni Mungu wako, unapenda kumpendeza katika mambo yote. Ndivyo ulivyo mtakatifu. Sasa watakatifu hao, mstari wa 17, nao watakuwa wangu. Wewe ni wake Yesu. Wewe ni wake Yesu. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa. Hapo kidogo Kiswahili wamejitahidi. Watakuwa hazina yangu hasa. Ndivyo ulivyo mwanamke, ndivyo ulivyo mwanaume. Shuleni kwako, chuoni kwako, ofisini kwako, pale ulipo, unapokuwa sokoni, unapokuwa unauza genge, lazima ujue pale unapouza genge wewe unauza peculiar treasure. Wewe ni tofauti kabisa. Lazima ujue wewe ni wa tofauti kabisa. Ni hazina ya Mungu hasa. Sio tu hazina ya Mungu, hazina ya Mungu hasa. Hebu sema hivyo. Hujaipatia vizuri hiyo hasa. Tena hiyo safi. Wakati wote Mungu anaona fahari. Unakumbuka Mungu alivyokuwa anazungumza na Shetani katika Ayubu sura ya kwanza, akamwambia Shetani, umetoka wapi wewe? Nimetoka kuzunguka huku na kule na huku na humo. Umekutana na watu wengi wengi kila mahali, nimekutana nao kote, nimezunguka huko kila mahali. Mungu anasemaje? Umemuona mtumishi wangu wa Ayubu, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Umemuona? Hazungumzi juu ya wengine, anazungumza juu ya Ayubu. Umezunguka zunguka kote duniani kote, umemuona yule hazina yangu hasa. Umemuona yule. God is so proud of you. Mungu anaona fahari kuwa na wewe.
Anaona fahari kuwa na wewe. Wakati shetani amewamaliza wote, amewavalisha mawigi wote, amewavalisha mapambo ya kikahaba wote, amewavalisha maeleni na mabangili wote, amewakoboa ngozi zao wote, amewavalisha masuruali wanawake wote, amewavalisha makatakei wanaume. Mungu anamwambia shetani, umetoka wapi? Umezunguka kote kule, umemuona yule binti, umemuona yule binti, umeona ile hazina yangu katikati yao kabisa, yeye hayuko kama yeye. I'm proud of that my daughter. Mungu anaona fahari kuwa na wewe, anaona fahari kuwa na wewe, anaona fahari kuwa na wewe, anaona fahari kuwa na wewe. Na bila kujijua ulivyo wa thamani, bila kujua Mungu anakuonaje, unaanza kutembea kama mnyonge mnyonge. Ndio maana unaona mimi wakati wote najua God is proud of Kakobe. Kwa sababu hiyo ninatembea kifua mbele, ninatembea kifua mbele, wala hakuna wakati wowote ambao shetani anaweza kunibabaisha. Unajua, yuko jamaa mmoja aliniandikia message akaniambiaje? Akasema, umezidi kuwa jasiri Kakobe, hebu tafuta mshauri mwoga. Nikasema, shetani unanifahamu. Kwa sababu mimi ninajua I'm a peculiar treasure. I'm a peculiar treasure. Ninapokuwa ninatembea, ninajua I'm a peculiar treasure above all people. Na wewe tembea kama tunu kuanzia leo. Wakikudharau, wakasema upendezi, kwa Mungu, oh yeah, you are excellent. You are excellent. You are excellent. Mimi sijui niseme nini. Nachotaka kukwambia mtakatifu, you are peculiar. Wewe unaweza kukaa tangu asubuhi unalisikiliza neno lake, unalifurahia neno lake mpaka jioni. Siku nzima kwako ni siku ya Bwana. Unalipenda neno na sana masaa unalitamani liendelee tu. You are peculiar. Oh, you are peculiar. Nyakati za watu wachafu wanaozidi kuwa wachafu, wapagani wanaoyatukana matukufu ya Mungu, wewe unapenda kumpendeza Mungu wakati wote, unawaza kufanya mapenzi yake kwa gharama zozote, gharama za kuchukiwa na ndugu, gharama za kuchukiwa na wazazi, gharama za kuchukiwa na watu wote. Wanakuita umechanganyikiwa, bado umeshikilia. You are peculiar. Mungu anajionea fahari. Wewe ni taifa lake Mungu. Wewe sio Mhivi wala Mgirigashi wala Mhiti wala Mkanaani. Wewe ni taifa lake Mungu. Wakati wote Mungu anarudia tena na tena. Kumbukumbu la Torati 26 sasa mstari wa 18 mpaka 19. Kumbukumbu la Torati 26. Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 18.
Mpaka mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati 26:18 mpaka 19. Naye Bwana amekuungama hivi leo kuwa taifa iliyotengwa iwe yake yeye. Labda tuanze mstari wa 17 ndio tusome mpaka 19, tutapata picha yote. Umemuungama Bwana leo, maana yake umeungama mbele za Bwana, umeahidi mbele za Bwana, ndio kinachomaanishwa hapo. Umedhamiria mbele za Bwana, umekusudia mbele za Bwana, umeamua mbele za Bwana kuwa ndiye Mungu wako na kuwa ya kupasa kutembea katika njia zake na kushika amri zake na maagizo yake na hukumu zake na kusikiza sauti yake. Naye Bwana amekuungama hivi leo, maana yake ameamua kuanzia hivi leo ulipoamua kuwa mtakatifu, kuwa taifa iliyotengwa iwe yake yeye. Ndio kile tulichosema set apart. Umetengwa ili uwe wake kama alivyokuahidi, na kuwa ya kupasa kushika maagizo yake yote. Kabla tuendelee hapo, katika mstari ule wa mwisho tukiangalia Biblia ile ya Kiingereza lazima tutakuta neno peculiar hapo. Kumbukumbu la Torati 26 mstari ule wa 18. And the Lord hath avouched, and the Lord hath avouched thee this day to be his peculiar people. To be his peculiar people. Lazima utaikuta ile peculiar haiondoki. Peculiar haiondoki. Naye Bwana amekuungama hivi leo, ameamua hivi leo kukufanya taifa iliyotengwa iwe yake yeye, iwe peculiar kama alivyokuahidi, ya kuwa ya kupasa kushika maagizo yake yote, na kuwa atakutukuza juu ya mataifa yote aliyoyafanya. Hii ni ahadi kwa mtakatifu, lazima utatukuzwa. Huwezi kutukuzwa kama wewe unajiona duni. Ndio maana Biblia inasema aliye dhaifu na aseme yeye ni hodari. Mtu anavyojiona nafsini mwake ndivyo alivyo, Biblia inasema. Ukiona jiona duni, ukiona jiona huna chochote, ukiona jiona hamna kitu ndani yako, hujui hata thamani yako mbele za Mungu, unabaki hivyo hivyo ulivyo. Lazima ujue wewe ni nani mbele za Mungu baada ya kuwa mtakatifu. Mungu anakuonaje? Anakuchukuliaje? Atakutukuza juu ya mataifa yote aliyoyafanya kwa sifa na jina na heshima, nawe upate kuwa taifa takatifu. Unapokuwa mtakatifu, atakutukuza kwa sifa na jina na heshima. Haleluya. Wakudharau wanavyokudharau, wakusema wanavyokusema, lakini ukijijua hivi kwamba ndivyo Mungu anavyokuona ni ulivyo wa thamani, ni swala la muda tu, lazima utatukuzwa kwa jina, kwa sifa na kwa heshima. Sema haleluya. Sio hilo tu. Umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akaanza kulalamika, oh. Mtakatifu, wewe unaogopa mashetani, Unaogopa mapepo kwa sababu hujijui. Na kwa sababu hujijui, ndio maana inakuwa sawa sawa na mtu yule ambaye yuko kwenye ndege ambaye hajui haki zake zinazoambatana na tiketi aliyoikata. Wewe uliye mtakatifu, mara tu unapokuwa mtakatifu, wewe ni peculiar treasure. Wewe ni wa tofauti mno kiasi kwamba mashetani, mapepo yanapozunguka kila mahali yanaona tofauti yako wewe na watu wengine. Wewe hujioni. Musa alipotoka mlimani, aliitwa mlimani na Mungu. Alipotoka mlimani alikuwa anawaka. Alikuwa anawaka kiasi kwamba watu walishindwa kumtazama kwa ule ung'ao uliokuwa juu yake. Kila wakimwangalia wanashindwa kumwangalia, wanabidi wafunike nyuso zao. Ikabidi aweke utaji juu ya uso, kwa sababu kila wakimwangalia wanashindwa kumwangalia kwa jinsi alivyokuwa na metameta, kwa jinsi alivyokuwa anang'aa kwa ung'ao wa kutisha. Utukufu wake ulikuwa yeye hajioni, yeye anajiona tu ni wa kawaida. Kumbe alitengwa na wale watu. Mungu akamwambia, toka huko, njoo kwangu uwe wangu. Na vile alivyotengwa nao wale, alivyorudi kwao wakawa hawezi kumwangalia, mpaka ikabidi aweke utaji fulani usoni kujaribu kupunguza ule ung'ao. Lakini yeye alivyokuwa anaangalia alikuwa anajiona kawaida tu. Ndivyo ulivyo kwa shetani. Mtu mtakatifu, Biblia inasema anakuwaje? Oh, hebu angalia maneno haya, ujijue ulivyo. Ujijue ulivyo mbele ya shetani. Isaya 62. Isaya 62 sasa, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Isaya 62. Isaya 62 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Isaya 62 1 mpaka 3 tunaanza kusoma. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Sayuni, Yerusalemu inazungumzia taifa takatifu. Mungu anasema hatatulia wala hatanyamaza mpaka ahakikishe mtakatifu wake popote anapopita anakuwa ni mwangaza, anakuwa ni taa iwakayo. Mtakatifu unapopita katikati ya mashetani, katikati ya mapepo, wewe hujioni, lakini mwangaza wako, kila mwangaza wako unatisha. Mwangaza wako unatisha. Ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema ni mianga. Tunaitwa mianga katika ulimwengu. Tunaitwa mianga katika ulimwengu. Ni mambo ya ajabu sana.
Mianga katika ulimwengu. Unapozunguka, unapotembea kati kati ya mapepo, kati kati ya mashetani, wewe ni tai wakayo, unawaka, unaangaza kwa namna ya kutisha. Na kila mtakatifu ndivyo alivyo. Wewe jioni ungejiona ungeweza kuwa na kiburi. Kwa hiyo hakukuruhusu wewe ujione, lakini mashetani ndio yanakuona. Mashetani yote yanakuona, yanakutofautisha kabisa kwamba yule ni tofauti na hawa, yule ni tofauti na hawa, yule ni tofauti na hawa. Sijui kama unanielewa. Nakuuliza, sijui kama unanielewa. Nani anakuona? Nani anakuona? Nani anakuona? Unapozunguka wewe yani watakatifu wanapokuwa wanazunguka katika ulimwengu wa roho, mashetani yote yanawaona ni mianga katika ulimwengu. Angalia Wafilipi kabla hujaendelea pale. Wafilipi sura ile ya pili. Wafilipi sura ile ya pili mstari wa 15. Wafilipi 2:15. Mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama. Ni Wafilipi 2:15. Mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Wewe unapozunguka unakuwa ni mwanga katika ulimwengu, unawaka kwa namna ya ajabu mno. Turudi katika Isaya, kama tai wakayo katikati ya giza, kama mwangaza, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Wafalme wanaozungumziwa hapa sasa ni Waefeso 6. Waefeso 6 ile 12. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Ni juu ya falme na wakuu wa giza. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kwa faida ya wengine tusome tena pale Waefeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Falme wako, wafalme wanaozungumziwa hapa ni wafalme wa giza. Kama kunavyokuwa na mfalme wa nchi mwanadamu, juu katika anga kunakuwa na mfalme wa eneo hilo, mfalme wa giza. Ndio utaona Biblia inazungumza juu ya mkuu wa Uajemi, mkuu wa Uyunani. Watauona utukufu wako. Mashetani haya yote yanauona utukufu wako. Wanadamu hawauoni, wanasema upendezi, wanasema umezeeka, lakini nachokwambia wafalme wote wanauona utukufu wako. Sio hilo tu, Biblia inasema hivi. Tuendelee hapa. Oh, kuna mambo ya ajabu sana hapa. Isaya, bado tuko hapo. Isaya sura ile ya 62 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Tuko mstari wa pili sasa. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya Litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Kuna siri ya ajabu sana hapa. Ukishakuwa mtakatifu, jina lako linabadilika. Kuna jina lako ambalo Mungu anakuita. Hutaitwa Simoni bali utaitwa Petro. Ilikuwa Simoni hapo mwanzo. Na wewe ukishakuwa mtakatifu, kuna jina lako jipya ambalo sasa hivi ulijui, utalijua baadaye. Lakini kuna jina ambalo Mungu amekwisha kupa, jina jipya. Anakutaja kwa kinywa chake kwa jina jipya. Sikiliza maneno hayo. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Siku ya siku hilo jina hatimaye tutapewa. Ninatamani kusikia jina langu Kakobe ni lipi? Na wewe jina lako jipya liko. Jina lako jipya liko. Katika Ufunuo Yohana sura ile ya 3, siku inakuja ambapo baada ya kuwa tumeshinda, anasema katika Ufunuo 3:12, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, wa Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Jina langu mwenyewe lile jipya. Kuna jina la Mungu jipya ambalo tutalijua, lakini kuna jina jipya la kwako na la kwangu ambalo tutalijua. Rudi nyuma hapo, Ufunuo 2:17 sasa. Ufunuo 2:17. Yale nasikia na alisikia neno hili ambalo Roho yaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Sema haleluya. Jina hilo tayari Bwana analitaja sasa. Unangojea tu kulipokea. Unangojea kulipokea. Lakini kwa kinywa unatajwa kwa jina jipya kwa sababu you are peculiar. Jina la kwako hata kabla kuokoka ulikuwa unaitwa hilo. Wengi majina hata hajabadilika. Lakini jina lako limekwisha badilishwa kutokana na jinsi ulivyo mtakatifu. Bwana anakuita kwa jina jipya. Sio hilo tu, lakini anasema, turudi katika Isaya 62 mstari wa 3 sasa. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana. Katika Biblia ya Kiingereza ya New International Version, hiyo taji ya uzuri katika mkono wa Bwana inaitwa crown of splendor. Crown of splendor. Neno splendor ni zaidi ya uzuri unaotajwa hapa. Neno splendor inatafsiriwa vizuri Kiingereza kwamba ni great beauty which attracts, great beauty which attracts attention and admiration. Great beauty ni uzuri usiokuwa wa kawaida, ni taji mtakatifu, anakuwa ni taji ya splendor, anakuwa ni taji ya uzuri usio Kuwa wa kawaida ambao haufananishwi mkononi mwa Bwana. Wewe uliye mtakatifu ni taji ya uzuri usiokuwa wa kawaida mkononi mwake. Ni wa thamani kiasi kwamba anasema ni taji ya splendor, ni taji ya uzuri usiokuwa wa kawaida ambao mashetani yakiuona kwa mbali yanautamani uzuri ule, lakini hawana uzuri huo. Lusifa alipokuwa kule mbinguni alikuwa na uzuri huo, akaupoteza. Alikuwa nyota ya alfajiri, alikuwa anang'aa. Ung'aa wa nyota ya alfajiri uko juu yako, uko juu yako, uko juu yako. Mahali unapolala mashetani yakiwa yanapita yanakuangalia unavyong'aa. Ukiwa unapita katikati ya giza, lazima upite ukijua linang'aa, na mashetani yote yanaona ung'aa kiasi kwamba hayawezi kukukaribia. Wewe ni taji ya uzuri mkononi mwa Bwana. Shike mkono jirani yako, mwambie kama wewe ni mtakatifu, wewe ni taji ya uzuri mkononi mwa Bwana. Sio hilo tu, hapo mbele bado tuko katika mstari wa 3, inaendelea kusema nao utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Kiingereza inatumika neno royal diadem. Royal diadem. Diadem sio kilemba cha kawaida. Kulikuwa na vilemba fulani walivyokuwa wanavaa wafalme matajiri sana, ambacho kilikuwa ni kilemba ambacho kimetengenezwa kwa vitu vya thamani vya vile vinavyometameta na kuwakawaka sana, vilikuwa vimezingira kitambaa chote. Sasa kama mtu alivaa vile, ungejua yule ni mfalme wa nchi tajiri sana. Sasa anasema kile kilemba cha kifalme wakati ule si chochote, si lolote. Wewe mikononi mwa Bwana sasa ndicho hicho kilemba mkononi mwake, taji ya uzuri usioweza kufananishwa, kilemba cha kifalme cha vitu vya ajabu sana mkononi mwa Bwana. Hebu angalia thamani yako. Nasema angalia thamani yako. Sio ile tu. Tena pamoja katika Zakaria 9 sasa. Zakaria 9, Zakaria 9 mstari wa 16. Zakaria 9:16. Zakaria 9:16. Na Bwana Mungu wao, yani Mungu wa watakatifu, ataokoa siku hiyo kama kundi la watu wake, maana ndivyo tulivyo sisi, ni watu wake, peculiar treasure. Kwa maana watakuwa kama vito vya taji vikimetameta juu ya nchi yake. Katika Biblia ya Kiingereza ya tafsiri ya NIV, New International Version, they will sparkle in his land like jewels in a crown. Manake unapotembea katika nchi, Mungu anasema yani unametameta, yani kama vile vito kwenye taji ambayo tumezungumza habari zake za kifalme, vilikuwa akigeuka hivi unaona ile mwanga wa vile vito vya thamani. Unapiga hivi unametameta, unapiga hivi unametameta, unapiga hivi unametameta. Sasa anasema mtakatifu wake anapokuwa anatembea huko barabarani katikati ya giza ya watu ambao wote wanaotenda dhambi, wote wanafanya vitu ambavyo havimpendezi, unametameta juu ya nchi.
Unametameta juu ya nchi. Sikiliza, kwa sababu ni wa thamani hivyo, Mungu amekuzungushia wigo, amekuzungushia wigo. Chochote unapojua kina thamani, unakizungushia ndani kwa ndani kikae. Kama ni gari inaingia ndani ya geti na bado unaingia kwenye garage, unasema wenyewe, unaingiza ndani tena, unafunga tena, kwa sababu ni hazina ya thamani, unaitunza tofauti. Na kwa hiyo wewe mahali popote umezungushiwa wigo kama Ayubu. Shetani anapiga kelele, anasema nimezunguka huku na kule, wengine wote nakuta hawana wigo, naingia tu nawafyeka, na waingia tu nawaumiza, na waingia tu nawatesa, lakini huyu nimeshindwa kwa sababu umemzungushia ukigo. Tunakumbuka hiyo Ayubu 1, umemzungushia nini? Ukigo, kwa sababu ni peculiar treasure, kwa sababu ni hazina ya thamani. Umemzungushia wigo, nashindwa kuingia. Shetani hawezi kuingia kwako. Ukijijua wewe ni nani, hata unamwona shetani anapiga kelele, hey, tunakuja, hey, tunakuja kumaliza, hele, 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 unamwambia wewe, I'm a peculiar treasure, mimi ni hazina ya Mungu ya thamani, nimezungushiwa ukigo, huwezi kupenya, huwezi kupenya. Amepenya kwa sababu ulimpa Ibilisi nafasi kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu umeyakataa maarifa na Mungu amekukataa. Usiyakatae maarifa haya leo. Anza kujifahamu wewe ni nani, na shetani akileta na yaleta, kataa. Ukijitambua wewe ni nani, umeifahamu kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Umezungushiwa ukigo, hakuwezi, hakuwezi. Oh, yani ndugu zangu wote, yani ndugu zangu wote, oh, sisi wote, yani hivi, yani familia yote, wote, wote tunapigwa tu wote, mamiguu wote, siri na wote, wote, wote. Nini? Mtakatifu si wewe? Na wale ni kama ni mtakatifu kama wewe, wale ni watakatifu kama wewe, pamoja na kwamba ni ndugu zako, ni watakatifu, ni watakatifu. Sasa unajiingizaje? Ukoo wetu sisi wote, yani sisi wote, yule fulani alitamka, alipotamka, yani sisi wote, sisi wote gani? Umedanganywa. Acha kuamini uongo. Ukiamini uongo, ule uongo ndio unakutesa. Uongo unakufanya uwe chini ya shetani, kwa sababu unamwamini shetani kuliko unavyomwamini Mungu. Mwamini Mungu leo, mwamini Mungu leo kwamba wewe umezingirwa na ukigo, ni royal diadem, ni taji ya uzuri usio na kifani, crown of splendor mikononi mwake. Amen. Ni hazina yake hasa. Umesahau kumbe, usahau hiyo bwana. Peculiar treasure, ambao kwa sababu wewe ni peculiar, umezungushiwa ukigo. Umezungushiwa nini? Ukigo. Akizunguka zunguka, akizunguka, akijua tu unajijua kwamba umezungushiwa ukigo, huwa shetani anakuja anacheki aone hivi huyu anajijua yeye ni nani, huyu anajijua yeye ni nani. Kama wewe unafikiri uko sawa sana wengine, anapenya. Maana unaangamizwa kwa sababu huna maarifa. Hujijui, hujui hata haki zako, hujui hata wewe ni nani, hujui wewe sio yule wa zamani. Tangu ulivyokuwa mtakatifu umekuwa wa tofauti mbele za Mungu, kwa sababu wewe ni hazina yake haswa. Mungu anasema katika Zakaria 2 mstari wa 8, anayekugusa anaigusa mboni ya jicho la Mungu. Hebu jaribu kuweka kidole chako jichoni. Unaweza kuingiza? Unaweza kukiingiza? Kuna nini kinatokea? Kuna kitu kinakataa hapo. Kwamba unaenda wapi kidole? Unaingia hapa uingii. Wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Hakuna wa kukugusa.
Anaigusa mboni ya jicho la Mungu. Anaweza? Kama kugusa mboni ya jicho lako ni shida kiasi hicho, ya Mungu je? Nasema ya Mungu je? Wewe ni wa thamani mno. Ni wa thamani mno. Kumbukumbu la Torati 32. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, ndiyo tulivyojifunza. Sisi ni watu wake. Amen. Mstari wa 10 kuendelea. Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Ukiwa katika ukame, ukiwa katika jangwa tupu, hakuna matumaini, kote mambo yanaonekana yatakwenda vibaya. Kumbuka, alimzunguka, akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho. Kwa sababu wewe ni urithi wa Bwana, ni sehemu ya Bwana, ni peculiar treasure. Mfano wa tai ataharakishaye kioto chake na kupapatika juu ya makinda yake, alikunjua mbawa zake akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Sema haleluya. Katikati ya ukame, katikati ya ukiwa, katikati ya kupungukiwa, kwa sababu wewe ni wa thamani, anashughulika na wewe, anakutunza kwa namna ya kipekee, kwa sababu wewe si wa kawaida. Hata kama wengine wote wana njaa, wewe utakula, wewe utakunywa. Umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Umemwangalia? Umemwangalia? Na anasema na wewe umemwangalia mtumishi wangu yule? Wewe ni mtumishi wa Bwana. Kwa jinsi ambavyo namtumikia na kufuata maagizo yake na kutenda anayokuelekeza kufanya, anakuambia hivi unafanya, anakuambia hivi unafanya, huo ndio utumishi wenyewe. Na anasema wengine watakuwa na njaa, bali wewe utakula. Wengine watakuwa na kiu, bali wewe utakunywa. Kwa sababu wewe ni peculiar treasure. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo usiamini hayo maneno kwamba oh sasa wale, oh sasa wale, wale sio wewe. Wale sio wewe. Uko tayari kuamini maneno ya Bwana leo? Nasema uko tayari kuyachukua kama yalivyo? Oh, ameniacha. Hawezi kumwacha mtakatifu wake. Mtakatifu wake huwezi kuachwa. Anakuacha vipi? Hawezi kukuacha. Wewe unaweza kuacha hicho kitu cha thamani? Kitu cha thamani ukakipuuza? Kitu cha thamani unaweza kukipuuza? Alimzunguka akamtunza. Tumeona hiyo? Alimzunguka akafanya nini? Kama mboni ya jicho. Amen. Katika Zaburi 34 mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao. Amen. Mtakatifu wa Bwana lazima ujue hivyo. Lazima ujue hivyo. Anakuzungukia, anakutunza. Samueli wa kwanza 12 sasa. Samueli wa kwanza 12 mstari wa 22. Samueli wa kwanza 12 mstari wa 22 sasa. Samueli wa kwanza 12:22. Kuanzia hapo katikati mstari wa 22 nasema, maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake wenyewe. Kwa watu, kuwa watu wake mwenyewe, namaanisha hivyo. Maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe. Hata kuacha wewe. Ndio anasema, je, mama anaweza kumwacha mtoto wake amnyonyeshaye? Kama aweza, ndivyo Bwana anavyoweza kuwasahau ninyi. Hawezi. Amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Ni taji ya uzuri mkononi mwake. Ni crown of splendor. Ni royal diadem.
Ni taji iliyojaa vito kwenye mikono yake, kwenye viganja vyake. Kila akiangalia anakuangalia wewe, kila akiangalia anakuangalia wewe. Ofisi nzima uko peke yako mtakatifu, anakuangalia wewe. Hatakuacha, atakulinda, atakutunza kama mboni ya jicho lake. Inavyolindwa mboni kwamba chochote kisiingie, chochote kinataka, jicho linafumba lisivurugwe, lisiharibiwe. Na kila mtawa, kila mtakatifu, utunze utakatifu wako kwa maombi. Zaburi 32 inasema hivyo. Zaburi 32, kila mtakatifu, kila mtawa, maana yake kila mtakatifu akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Sema amen. Sema amen. Ni Zaburi 32 hiyo mstari wa 6. Kila mtakatifu akuombe. Omba ili uendelee kukaa katika utaua, ili uendelee kuwa hazina ya thamani na uwe na hakika ya ulinzi wa Bwana, hakika ya kutunzwa na Bwana, kwa sababu wewe ni wa thamani, ni chombo cha heshima kimfaacho Bwana. Amen. Na sikiliza habari nyingine nzuri. Wakati unaomba, unaomba kwa bidii yako yote, mtakatifu, kuna kitu kingine tena kinaongezeka juu yako. Wewe, watu wengi wanapenda, oh, nataka nikaombewe na Kakobe, nataka nimuone Kakobe aniombee. Oh, mtakatifu, wewe ni zaidi ya kuombewa na Kakobe. Mungu anakupenda kiasi kwamba anataka lazima uingie mbinguni. Anataka kuhakikisha lazima uwe miongoni mwa washindao. Wala usio na wasiwasi, hivi kweli mimi nitamaliza? Utamaliza. Hivi kweli mimi nitamaliza kwa kushinda? Ni utamaliza kama mshindi. Hivi kweli mimi nitaingia mbinguni? Utaingia. Kwa sababu gani? Pamoja na kuomba kwako, Roho Mtakatifu vile vile anakuombea. Roho Mtakatifu anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Oh, sijui unafikiri mashetani kweli mimi yatanipiga? Hayatakupiga. Pamoja na kuomba kwako, Roho tena anakuombea. Anakuombea ushinde ofisini kwako, anakuombea ushinde kazini kwako, anakuombea ushinde masomoni kwako, anakuombea kila mahali uwe mshindi. Pamoja na maombi yako, Roho anakuombea. Roho Mtakatifu ni zaidi ya Kakobe kukuombea. Warumi sura ile ya 8, Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 26. Warumi 8:26, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na 27, na yeye achunguzaye mioyo yajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Pamoja na maombi yako yuko Roho anayekuombea na Yesu anakuombea. Oh, Waebrania 7, Waebrania 7:22 mpaka 25. Waebrania 7:22 mpaka 25. Roho Mtakatifu anakuombea, halafu na Yesu anakuombea. Mambo ya ajabu sana haya. Roho anakuombea na Yesu anafanya nini? Anakuombea. Basi kwa kadiri Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi, tena wala alifanya makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usiondoka. Naye kwa sababu hii aweze kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Roho Mtakatifu anakuombea. Roho Mtakatifu anakuombea. Roho Mtakatifu anakuombea. Yesu anakuombea. Sasa kuna kushindwa hapo? Kuna kushindwa hapo? Wote tunaenda mbinguni. Unapokwenda katika biashara yako, kumbuka unapoomba wewe ni mtakatifu na Roho anakuombea ufanikiwe katika biashara. Na Yesu anakuombea ufanikiwe katika biashara. Maombi ya Yesu ni zaidi ya maombi ya Kakobe. Maombi ya Roho Mtakatifu ni maombi zaidi ya Kakobe. Kama unaona maombi ya Kakobe yanaweza kufanya kitu, je ya Yesu, je ya Roho?
Wiki nzima hii peculiar treasure. Ingia ofisini kwako, jua Roho anakuombea, Yesu anakuombea. Ukiingia kila mahali, Roho anakuombea, Yesu anakuombea. Katika hayo majaribu yako, Roho anakuombea, Yesu anakuombea. Kila mahali unapokwenda, Roho anakuombea, Yesu anakuombea. Kwa sababu wewe ni wa thamani. Shetani hataki uraruliwe na shetani, hawezi kumruhusu. Amekuwekea ukigo, bado anakuombea. Mashetani, usimsogelee yule, usimsogelee mtakatifu wangu, usimsogelee. Anakuombea, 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 anakuombea. Unajiombea wewe mwenyewe juu ya uzima wako katika mwili, na Roho Mtakatifu anasema huyu ni mtakatifu wangu, huyu ni mtakatifu wangu, oh, aponywe, apokee uzima. Roho anakuombea, Yesu anakuombea, Roho anakuombea, Yesu anakuombea, kwa sababu ni peculiar treasure. Anataka uishi ili uendelee kumtukuza ofisini kwako, ili uendelee kumtukuza kijijini kwako, ili uendelee kumtukuza kila mahali, kwa sababu wewe ni mwanga katika ulimwengu. Kumbe kama hivyo, iende wiki kama mshindi, uende mwezi kama mshindi, tembea kama mshindi, tembea ukijua mimi ni mtakatifu wa Bwana. Wakati unaomba, Roho anakuombea, Yesu anakuombea kwa ajili ya safari yako iliyo mbele yako. Yesu anakuombea kwa ajili ya safari yako iliyo mbele yako. Anataka kila siku uwe mshindi, maana wewe ni taji ya uzuri katika mkono wake, crown of splendor. Unapoomba maombi kabla ya kulala, Bwana Yesu niangalie, naenda kulala. Fahamu wakati umelala usiogope, Roho anakuombea usiku ule, Yesu anakuombea usiku ule, wote anakuombea. Mtakatifu wangu huyu, huyu ni mtakatifu wangu. Ukiwa Muhimbili umelala kitandani, Roho anakuombea, Yesu anakuombea, wote anakuombea. Ndio maana Paulo akasema katika yeye tunashinda na zaidi ya kushinda. Je, ni kipi kitakachonitenga na upendo wa Mungu? Akasema hakuna, hakuna kitakachokutenga na Yesu mpaka tutaingia mbinguni. Tutamwona Eliya, tutamwona Elisha, tutamwona Paulo, tutamwona Petro. Hakuna cha kutuzuia. Kama Roho anatuombea, Yesu anatuombea, sisi na sisi tunaomba. Ni peculiar treasure mpaka tuingie.